Bashe atupe salamu zake. Karibu.
Ndugu Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, Ndugu John Pombe Magufuli, Ndugu Makamu wa Rais Mama Samia Hassan Suluhu, Ndugu Chief Justice, Ndugu Chief Secretary, Waheshimiwa mawaziri, wakuu wa vyombo vya ulinzi na usalama, Assalamu alaikum. Bwana Yesu asifiwe. Mheshimiwa Rais, awali ya yote nitumie nafasi hii kumshukuru Mwenyezi Mungu kwa kutujalia sote afya njema na kuweza kufika katika siku hii. Mheshimiwa Rais, jambo la pili, nitumie nafasi hii kukushukuru wewe kwa dhati kabisa kwa imani uliyoionyesha kwangu na wananchi wa jimbo la Nzega. Mheshimiwa Rais, nakushukuru sana. Nafahamu imani hii maana yake ni utumishi na wala sio heshima ya kwenda kuitwa Mheshimiwa Naibu Waziri. Mheshimiwa Rais, jukumu langu ni kumsaidia waziri wangu, lakini vile vile kama kiapo kilichosema Mheshimiwa Rais, ni kushauri na kukusaidia wewe katika kutekeleza ilani ya Chama cha Mapinduzi. Mheshimiwa Rais, nataka tu nikuahidi wewe mbele ya viongozi walioko mbele yangu kwamba nitajitahidi kadri ya uwezo wangu kuhakikisha kwamba natimiza yale ambayo yaliyoko ndani ya mamlaka nitakayokuwa nimepewa ili kuweza kulisukuma gurudumu hili la maendeleo mbele. Mheshimiwa Rais, nafahamu sekta ya kilimo. Namshukuru sana Mheshimiwa Spika alinipa fursa ya kukaa kwenye kamati ya budget, lakini vile vile namshukuru kaka yangu Simbachawene amekuwa mwenyekiti wangu. Kamati ile imenipa elimu kubwa sana ya kufahamu changamoto zinazokabili nchi yetu. Asilimia 60 mpaka 70 ya Watanzania, Mheshimiwa Rais, wako katika sekta hii. Sekta hii ndiyo sekta ambayo mara nyingi umekuwa ukisema kuhudumia wanyonge na kuwatumikia wanyonge. Wanyonge wa nchi hii, Mheshimiwa Rais, wako katika sekta ya kilimo. Ninafahamu changamoto zinazokabili sekta hii kwa kuzisoma katika makaratasi na taarifa tunazoletewa katika kamati na ndani ya Bunge. Na sasa nitaenda kujifunza changamoto hizi na kuziona katika field. Mheshimiwa Rais, nikuahidi binafsi nafahamu sekta ya kilimo tumekuwa tukiita tu kilimo cha kujikimu, lakini ninafahamu kwamba kilimo ni biashara, ninafahamu kwamba kilimo ni maisha, ninafahamu kwamba uchumi wa nchi hii ambayo imekuwa ni ndoto yako kila siku kujenga uchumi wa viwanda, ni lazima wakulima wawe na uwezo, ni lazima tuwatendee haki wakulima. Mheshimiwa Rais, nikuahidi na nimwahidi waziri wangu aliyoko hapa, sitakuangusha, nitajitahidi kadri ya uwezo wangu kuweza kutimiza wajibu wangu kwa uwezo wa Mwenyezi Mungu na kumtanguliza Mwenyezi Mungu. Nashukuru sana, asanteni sana.
Asante sana Mheshimiwa Hussein Mohamed Bashe, Naibu Waziri wa Kilimo. Mheshimiwa Rais, kwa ratiba hii tumemaliza hapa, lakini Mheshimiwa Rais, kama una jambo.